Maiti, lakini umetaka tena tuelezee haya, tutaelezea swala ya maiti. Na napenda nukta muhimu kwanza katika swala ya maiti. Watu zingine hushindwa, utatiania vipi mwana maiti, mwanamke, mwanamume? Wewe nena na swalia janaeza basi, aliyomo ndani sio na haja ya kumuiwa ni mke au ni mume. Kisha uzuri waiwa kunena kweli, hata Waarabu hupata tabu dhamiri ya kike. Mwanamume, mwanamke si aibu kumpa dhamiri ya kiume, mwanamume ndo aibu kumwambia dhamiri ya kike. Sasa wewe mathalan alokufa mwanamke ukanena Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu wakrim nuzulahu, haina neno. Ye Mungu ataiwa yeye mwenyewe kuibadilisha kuifanya ya kike, wewe usiwe na wasiwasi. Manake ntabu mpaka msomi ayue mwanamke ataka unene hiyo itamke hiyo. Hata sisi tulosoma kuhutubiana na wanawake mara nyingi watilia dhamiri za kiume za kiume. Manake si kawaida mwanamume kuzungumza sana na mwanamke. Si tushukuru Kiswahili hakuna umempa mwanamume na mwanamke ni sawa, nimempa, lakini mwanamke utayua tu Kiarabu utayua alopewa mume au ni mke, alokuya ni mume ni mke. Lakini kuna mtu amekuya Kiarabu utanena kuna rajulun au kuna mraa, kuna dhakarun au kuna untha, umeona sasa. Lakini Kiswahili hakuna. Sasa wewe lakini ndia nyepesi zaidi, si wewe utaswali, kuna imamu, wewe sema mimi naswali, namswalia anayeswaliwa na nani? Basi namswalia anayeswaliwa na imamu. Haya, nikupe bora zaidi, bora ya hiyo, namswalia kila anayefaa kuswaliwa swala, kila anayeswaliwa jeneza hapa Mombasa, na wewe utakuwa umemswalia, umepata thawabu za watu wangapi? Tuko hapa. Mimi ninapokuja hapa Shibu kuna janeza, si janeza ile usalli ala hadhihi aljanaza au usalli ala man yusalli alayhi al-imam, sawa, namswalia anayeswaliwa na imamu au naiswalia janeza hini. Yani katika moyo wangu, si lazima kusema, ukisema ni bora utakuwa una uhakika, lakini katika moyo wangu namswalia anayeswaliwa na imamu, maana yake imamu humswalia hili janeza. Sasa sawa, mimi namswalia kila anayefaa kuswaliwa janaiza, kila anayekufaliwa afaa kuswaliwa swala ya janaiza, na mimi nimetiania kufanya nini? Sawa we ni huyu, sawa kuwe kuna na wengine. Tuko maana madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa, mimi nafaa, si lazima mimi janaiza liwembe, mimi naweza kumswalia mtu uko Jida, uko New York, uko wapi, uko wapi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa Najashi alimswalia. Wao nena kwamba ule alikufa katika nchi si ya Kiislamu, kulikuwa na Waislamu hakuna? Waislamu walikuwa 72 hawatoshi, lakini na Mtume naye akamswalia. Wakasema la, haiangaliwi amekufa sehemu gani, yaangaliwa kwamba amekufa afaa kuswaliwa au hafai. Muhimu wewe wakati wa kumswalia ujue kwamba ashaoshwa, mwafaa kumswalia. Kadhalika ujue si lazima kumswalia. Mathalan wewe umekuja msikitini mtu ashaswaliwa, haina neno. Wewe nakosa kumswalia, hujakosa. Nenda pale pale kaburini ukafanya nini? Ukamswalia. Yafaa kumswalia mtu ashazikwa, yafaa. Wewe umekuja babako ashazikwa, nenda tu kaburini ukaswalia. Mtume swalla sallam alimswalia yule mwanamke baada ya siku ya pili kuambiwa. Aliwaambiaje? Dalluni ala qabriha, nijulisheni kaburi yake iko wapi. Akapelekwa Mtume akamswalia pale pale. Kwa hiyo akatujulisha kwamba yafaa kumswalia mtu akiwa baada ameshafanya nini? Ashazikwa. Tumefahamu hapa. Hapa tuko namna ya Sasa swala ya janaiza ni swala peke yake, haina dua ulistiftah ili Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, haina wala haina Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta. Ukile ukisha kusema Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin utasoma Fatiha. Takbira janaiza imma takbira 4 na ukitaka takbira ngapi? 5. Na hadithi ya takbira 5 iko kwenye Sahihi Muslim.
Sio imamu hapa amekuja ametupigia tano, sema ule madhehebu gani? Madhehebu haya haya ya Mtume. Mtume imesihi aliswali kwa takbira ngapi? Na aliswali kwa takbira ngapi? Tano. Tumefahamu vizuri? Mswali kwa takbira nne na aliwahi kuswali kwa takbira tano. Lakini sana mimi nilozoelewa ni takbira ngapi? Nne. Ukishakupiga takbira ya kwanza utapiga audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, usome Fatiha, walallalin, amin, Allahu akbar. Takbira ya pili utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swala yoyote uijua wewe, lakini ikiwa waijua ile salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Na sisi tumezoea Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wataka zidisha, hutaki, hakuna makosa. Uzuri haibatilishi swala kunena Allahumma salli ala sayyidina, haibatilishi. Hakuna mwanachuoni alinena hubatilisha, atakwambia lakini Mtume hakusema. Kama yeye hakusema mimi sifai kusema? Makosa kama yeye hakusema na akasema na nyinyi musi, basi swala mimi nikisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, swala yangu imebatilika, napata madhambi kusema Mtume ni bwana wangu? Sikunena bwana wako, mmenena bwanangu, zita ziko kama nilikwambia bwana wako wewe hapo unganiambia mbona umemnena bwana wetu mi bwanangu. Basi mswalie Mtume kwa ile swala uijuao. Ukimaliza takbira ya tatu, Allahu akbar, Allah, takbira ya tatu ni kumwombea dua ule maiti. Sawa? Utamwombea dua ule maiti. Ukiwa waipata ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora, huipati, lengo na madhumuni ni kuombewa ule maiti nini? Sasa mimi sijui Kiarabu, omba kwa moyo. Kwa hiyo moyo hauvundi swala. E Mola msamehe, e Mola alikuwa mkorofi huyu ya Rabbi, lakini ule ukorofi wake kwa moyoni yani. Mimi hukuopa ni mfano, lakini wewe moyo wako, ya Rabbi msamehe madhambi yake, ya Rabbi muondoshe dhiki za kaburi, ya Rabbi msafishe na madhambi, ya Rabbi mtie peponi, ya Rabbi tena mtie mwanzo mwanzo, ya Rabbi. Omba tu, wala usiogope. Ya Rabbi huyu baada mtume aingie yeye, hakuna neno, hakuna neno. Yani baada mtume tu awe bega kwa bega na hakuna. We omba, watakia kuwa na ikhlas. Mtume swalla sallam anena fa akhlisu lahu dua, muombeeni kwa ikhlas. Na ndio nikatoa kiswa kile juzi, wakikumbuka yule bwana alokufa akaja mbadui watu wa mashamba, akaona watu swali janaiza naye akaswali janaiza, hayui kamwe kuomba miskini. Wakati wa kuomba dua akawa ule mbadui yusema, ya Rab, huyu alokufa kama alikuwa ni mgeni wangu, mi sina karamu yote ila ni hungamia tu naimiliki, lakini ningemtindia yeye, siwezi kujua na mgeni mimi, ningempa kila nilo nacho mimi. Lakini leo kwa bahati mbaya amekuwa mgeni wa nani? Wako wewe ya Rabbi. Lakini mimi dhana yangu kwamba wewe ni mkarimu kunishinda, kwa hiyo natarajia utamkarimu kunishinda mimi. Ule bwana, ule mwana kijana cha ule maiti usiku akamuota babake, baba uko kwenye hali nzuri, akamwambia nisalimie ule mbadui, mwambie asante sana kwa dua yako. Ule bwana akawa sasa kazi ya kumzengea mbadui, itampata wapi mbadui huyo? Kaulizia kuna mbadui gani alikuja kwenye, akaambia kuna mmoja uketi sehemu za huko. Akaenda akamtafuta, akamwambia bwana, nataka uniambie ile dua ulomwombea babangu kwenye ile swala ya jeneza. Akamwambia mimi si dua yoyote. Ah, kuna dua. Akamwambia mimi sina dua, mimi nilielezea tu. Akamwambia e Mola, mimi huyu alokufa ingekuwa ni mgeni wangu amekuja kwangu, sina ninachomiliki ila ni huu ngamia, ningemtindia yeye wote akala. Lakini huyu bahati mbaya amekuwa mgeni wako wewe, na wewe ni mkirimu zaidi kunishinda mimi, kwa hiyo nataraji utamkirimu karamu bora kunishinda karamu hii yangu ya ngamia. Sema basi hiyo dua yako uliiomba kwa ikhlasi na Mungu amemkirimu. Kwa hiyo Mungu hapendi kushindwa. Mungu hapendi kushindwa. Mungu mwambie ya Rabbi, ingekuwa mimi ya Rabbi ningefanya kadhaa kadhaa kadhaa, lakini si halina uweza wangu, uweza wako. Msikilize. Si uweza umeutegemezea kwangu, basi na mimi nitakuonesha uweza wangu. Muhimu hii takbira ya tatu ni kuombewa ule nani? Maiti. Kimaliza kumwombea, takbira ya nne, Allahu akbar. Baada ya takbira ya nne ukitaka omba, ndo watu wengi pale ndo huomba Allahumma la tahrimna. Mwajua kwanza hii dua maana yake? Hebu niwafasirie. Na hapa ndo mtajua kuna watu hupinga mambo tu hata hawaelewi. Allahumma la tahrimna ajrahu.
E Mola, usitukoseshe malipo ya huyu alokufa. Sasa huyu amekufa, malipo si yake, kwa nini uyakose? Na hii ni dua iko ndani ya hadithi, Allahumma la tahrimna si ajraha. Hakuna hata riwaya moja imekuwa ajraha ukanena malipo ya swala. Ajrahu ya huyu maiti, malipo ya huyu maiti, na sisi usitukoseshe. Sasa wewe umenufaika na malipo ya maiti, kunufaika? Yule maiti hanufaishi. Na yeye huomba Allahumma la tahrimna wala taftinna, usitufitinishe baada ya huyu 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 huyu. Manake baada yake yetu sisi tusifitinike tukateta kwa ajili ya mzee wetu amekufa, tukagombana kwa ajili ya mzee wetu amekufa, tukakatana kwa ajili ya mzee wetu. Sasa huyu maiti aweza kuwafanya nyinyi mkakosana, huyu maiti aweza kufanya nyinyi mkashikana. Aloathiri nani? Aloathiri maneno wala taftinna, usitufitini baada ya huyu maiti, manake mwaweza kupata fitna baada yake yeye. Neno maiti khala manini hala taratibuni. Mimi sidhani kwamba kuna Muislamu humuomba maiti, sidhani kumuomba maiti kama maiti yani wewe maiti, mimi nakuomba wewe, simuombe Mungu, sidhani. Wako Waislamu wamuomba Mungu kupitia maiti. Sasa hata mimi naweza kuomba wewe niombe, kwani mimi siombe mimi mwenyewe? Anena haya fa akiwa haya, kwani huyu hai huomba kama yeye, huomba kwa wema wake? Weweza kumwona mtu umeshika tupa tembo kwambia niombe Mungu? Kweli waweza ukamwona mtu umeshika tembo tena huku na huku, huku whisky huku tembo la kawaida, ukamwambia bose alantile na midua kidogo, utamuomba? Ha? Kwani si mja Mungu? Huyu ulomuona atoka msikitini ukamwambia niombe na mimi Mungu, ni kwa ajili ya yeye au kwa ajili ya wema wake? Swala ameuliza, kwa ajili yeye au kwa ajili ya ule wema wake? Wema hufa? Wema hufa? Ha? Wema haufi. Wajua, tungejua mahala pa kuombewa ni wapi, ni ule wema. Wema hufa, wema haufi, khalas. Inge khalas, intaha alishkal. Kwa hiyo takbira ile ya nne waweza kunena Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu, na waweza usinene lolote ukatoa salamu. Na salamu waweza kutoa assalamu alaikum wa rahmatullah, tosha. Au ni uzuri assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiongeza wa barakatuh ni sawa, usipoongeza ni sawa, hayana uzito. Nimalizie nukta moja muhimu hapo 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 kwenye maiti. Huyu maiti akietwa msikitini, wakati ataka kuswaliwa, kitwa huwekwa wapi? Kitwa, je, kitwa huwekwa upande hunu au kitwa huwekwa upande hunu? Sikizeni kwa makini hapa. Huyu maiti ataka kuswaliwa, kitwa tutakiweka huku au tutakiweka huku? Hakuna hadithi, sikiza uzuri, hakuna hadithi ilonena kitwa kiwe huku wala kitwa kiwe. Sikiza kwa makini, narudia tena, Kiswahili wakifahamu. Hakuna hadithi imesema kitwa kiwe huku au kitwa kiwe. Hadithi iliyoko ni iye. Hadithi iliyoko ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisimama kwenye kitwa cha mwanamume. Kilikuwa kwa wapi? Mtume akikifuata, ukiweka huku takuya kwenye kitwa, ukia huku takuya kwenye. Tumefahamu hapa? Mtume ikiwa maiti ni mwanamume, Mtume hukifuata kitwa, kiko wapi kitwa, akakifuata akaenda kasimama. Ikiwa ni mwanamke, hadithi ziliyoko ni mbili. Kuna hadithi Mtume alikisimama kwenye kiuno cha mwanamke na kuna hadithi Mtume alikisimama kwenye kifua cha mwanamke. Kwa nini iwe namna hiyo? Mbona wanawake wengine kiunoni, wanawake wengine kifuani? Wayua zamani wakati wa Mtume swalla sallam ilikuwa hakuna hili janaiza la kama kwetu la kufinika. Janaiza ni yale machera. Mwanzo mtu wa kwanza alozikwa na janaiza la kufinikwa ni Sayyidatuna Fatima, na tushaelezea kisa chake. Lakini walikuwa zama za nyuma hawayui, na hili janaiza la kufinika ni Asma binti Umais aliliona Habasha. Waarabu walikuwa hawayui janaiza lile. Sasa lile janaiza la ile machera, mtu akiwekwa kwenye ile machera utayua huyu ni mnene, huyu ni mwembamba, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi.
Na mwanamke utayua ana kifua kikubwa au ana kifua, ana kiuno kikubwa au ana kiuno. Sasa Mtume kwa kumsitiri, wayua katika sisi wenye kuswali wengine mbea hata kwenye swala atakuyua. Mke alikuwa mnene, alikuwa mwembamba, we maiti pia bado hayasalimiki, atakumuiwa ni mnene, ni mfupi, ana kifua, hana kifua. Sasa Mtume akimwandama ule maiti, akiona maiti huyu ataka kustiriwa kifua, akisimama kwenye, kwa sababu wa nyuma hawatomuona. Akiona maiti ataka kustiriwa kiuno, akisimama kwenye kiuno. Ndio kaona wanawake. Lakini sasa ho mwanamke kichwa kiko wapi na kiwe kokote. Saa ingine hapa msikitini zita janaiza zito haliinuki, imefika hapa kichwa kwa ageuzeni, mwambie inueni nyinyi wenyewe, ishike wewe inue. Hey, janaiza watu wameleta pumzi taabani hapa, kuna zitu jamanini, zitu za kisawasawa. Amewekwa lile janaiza khalas. Wewe mwenye kuswalisha uliza kichwa kiko kiandame, kichwa kiko huku, kiuno hichi, basi mama kiwe huku kiwe huku. Kwenye kuzikwa wote zito zitakuwa huku, lakini kwenye kuswalia hakuna zita. Wewe angalia kichwa kiko wapi, kiandame kichwa. Wewe ni rahisi, uko hai tena, geuzwe tena janaiza. Mimi nitaka babangu kichwa kiwe huku. Kwani alonena nani? Mimi swala uliza ile alonena lazima kichwa kiwe huku nani? Hakuna hadithi. Alonena lazima kichwa kiwe huku nani? Hakuna hadithi. Kwa hiyo haya mambo ambayo kwamba hayahitaji nini? Utesi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.